Nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru serikali ya Tanzania, nashukuru Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nimeishi, Watanzania ndio wamenibeba.
Ndio.
Watanzania wamenibeba mimi, Watanzania wananipenda. Na miaka 20 ndani ya Tanzania, miaka 20.
Wow. Ndio.
Niliingia Tanzania nikiwa na miaka 17.
Ndio.
Oh, nimeishi Tanzania miaka 20. Kwa niliingia Tanzania under 18 years old.
Du, mpaka sasa una miaka zaidi ya 30 na kitu.
30 na kutu natafuta 40. Kwa hiyo ni jambo kwanza nashukuru Mungu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu pia kama nilivyosema, nashukuru pia serikali wa Tanzania kwa ujumla.
Wow, hongera sana.
Ni jambo kubwa sana kwa sababu unajua kufanya kazi nchi ambayo hujazaliwa sio kazi ndogo.
Yeah, sure.
Sio kazi ndogo. Lakini mimi nimekuja Tanzania nilikuwa mdogo, nimepokelewa vizuri mpaka leo hii napendwa sana. Kitu ambayo inaonyesha mimi napendwa sana, nihitaji kuwa na nyimbo mpya au kwenye trending ili mimi niitwe kwenye kazi.
Ndio. Ndio.
Napata sana kazi, naitwa sehemu mbalimbali. Yaani mimi naweza nikasema napata kazi kuliko hata wasanii wengi ambao wako kwenye trending leo.
Ndio.
Naitwa sana.
Ndio.
Yaani ni mfano tu, inamaanisha kwamba napendwa.
Kabisa.
Nisingekuwa napendwa na kubalika kwa jamii, kama si trend wasingeniita.
Yeah.
Lakini naitwa kila wiki, kila wiki naenda sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, mikoani, kila mtu nikiongea hivyo unajua Christian Bella the way wanavyoitwa kwenye kazi kila siku sehemu mbalimbali. Inaonyesha kwamba raia wananipenda. Huwezi kupendwa kwa kila mtu. Wale ambao naweza kusema labda wale ambao kuna ambao hawanielewi wanaweza kuwa 2% Kuna 100 labda 2% labda wanaweza kusema labda hawanifeel, lakini 99% naweza kusema Watanzania wananipenda sana, walinipokea, wamenilea, wamenipokea kuja mdogo, wamenilea. Kila kitu ina muda wake. Nafikiri hii ndio time sahihi ya imefika, na nimefurahi kwa sababu imetangazwa, viongozi, serikali ndio imetangaza.
Ndio.
Nashukuru sana kwa sababu serikali ndio imetangaza hivi. Nafikiri tukikutana tutaongea vitu details, vitu vingine zaidi.
Mwingine asiyejua anaweza kuhisi uraia huu umeupata tu kwa sababu mwanamke wako ni Mtanzania, uko watoto wako wana uraia huo.
No, nikwambie kitu kimoja, watu wasijidanganye kwamba labda mtu eti kwa sababu umeoa ndio unaweza kupata uraia.
Yeah.
No, uraia ni process ndefu sana. Nataka upige mstari hii.
Yeah. Ni process.
Kupata uraia ni process, lazima uzifuate.
Yeah.
Hata kama wewe unapendwa vipi na viongozi, uongo.
Yeah.
Mimi nilifuata utaratibu, sijapewa kwamba Bella kachukua uraia, Bella chukua uraia, hapana, sio kweli.
Yeah.
Nilifuata utaratibu, na huo utaratibu sio rahisi, utaratibu ni mrefu.
Yeah. Yeah.
Baba, unaanza serikali ya mitaa, yani unaanza huko chini serikali ya mitaa, unaenda wilayani, pita huko, unakaguliwa, unaenda kwa mkoa mkoa, yani mpaka ufike kwanza kwa mkoa mkoa, kuna shughuli nyingi. Yani kuna vitu vingi lazima, yani kuna vitu vingi lazima kwa mfano ukiwa mgeni lazima uonyeshe pia uko na nchi halali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Halali.
Mm.
Moja ya vitu lazima uonyeshe tangu umeingia uko naishi halali.
Mm. Ndio.
Yani kuna vitu vingi sana. Yani hiyo nimekutajia moja, lakini ni vitu vingi mno.
Mm.
Lazima ufuate process.
Yeah.
Hawatoi uraia eti kwa sababu wanakupenda Christian Bella unaimba vizuri njoo chukua uraia. Hapana, hata ukifanya miaka 40 lazima ufate process.
Yeah.
Unaanza hapa, pita hapa, nenda hivi, inapanda ngazi, inaenda huku, inapanda, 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 inafikia huku mpaka palipofikia sasa nani viongozi wa juu mpaka wametangaza. Ina maana kumbe huku kote huku nilikuwa nimeshazifanya, sijapewa kwamba nimepewa tu chukua, hapana.
Mm. Okay.
Nilikuwa nakaguliwa, nimekaguliwa vitu vingi sana. Nilikuwa nakaguliwa pia. Nakaguliwa hivi na hivi, unakuta hata mawaziri bado, yani kuna polisi, yani kuna polisi, kuna huku, yani kuna hivi, kuna vitu vingi sana.
Safi. Na kwa sababu tunafahamu Tanzania hairuhusu uraia pacha, yani uraia mbili.
Yeah, nafikiri ndio time.
So kwa hiyo wewe tena si raia wa Kongo bali ni raia wa Kitanzania.
Brother, oh, ngoja nipige tena mstari. Mimi ni Mtanzania tu tangu zamani. Ilikosekana tu uraia, lakini kihalali hivi mimi ni Mtanzania. Kwa sababu gani?
Safi.
Mimi nilikuja nikiwa chini ya miaka 18, nimekaa hapa zaidi ya miaka 18, nimekaa miaka 20. Alafu Tanzania ndio imenitambulisha dunia.
Yeah, sure.
Napewa heshima Kongo kwa sababu ya Tanzania.
Tanzania kabisa.
Leo hii naitwa Uganda, napewa hizo show ni kwa sababu ya Tanzania.
Safi.
Naitwa Ulaya, unajua bro, kila mwaka naendaga nje, naenda kufanya show zangu, hizo show ndogo ndogo tu ambazo naitwa, sio kila mtu anazipata, lakini nazipataga.
Yeah, sure. Yeah.
Naitwa kama msanii kutoka Tanzania.
Yeah.
Na show mwezi wa 5 Canada, wananitangaza Canada tayari kwamba artist from Tanzania.
Ndio.
Nikienda Kongo, washikaji zangu wananiambia mimi lafuzi huna tena ya Kikongo, wananishangaa.
Ndio.
Watu wengi pia Kongo hawajui kama mimi ni Mkongo, wanajua mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo kimwili, kiakili, mimi tayari ni Mtanzania muda mrefu.
Safi.
Lakini ilikuwa nakosekana tu niwe sasa ile niingie kwenye kitabu cha wananchi.
Uraia.
Ndio muda imefika sasa. Haraka haraka haina baraka. Mimi huwa naenda tu, sitaki vitu, naenda tu na mimi ni mtu ambao naishi sana kistaarabu. Napenda kuacha kila kitu kifanyike kwa time yake.
Yeah. Yeah.
Sipende kuforce, nafikiri unajua lifestyle yangu. Mimi si mtu wa kuforce force mambo, kulazimisha mambo, no.
Yeah, sure.
Mimi naishi kistaarabu, napenda kufuata vitu taratibu, kuishi, kuacha muda. Kuacha muda ifanye kazi yake. Kwamba hicho kitu kama hivi ina muda wake. Kitu kama hivi naweza nikajaribu, kama sio muda wake naacha, najua muda wake itafika. Ndio kama issue ya uraia. Mimi ni Mtanzania tayari tangu zamani. Sasa ndio nimekuwa sasa, inakuja imekuwa sasa kihalali sasa kote kote, kimwili, akili na ndani ya kitabu ya wananchi.